Uchebe, ushindi wa goli 3 dhidi ya Pamba Jiji kwako unaashiria nini?
Tayari msimu mzuri na siku njema, wanasema inaonekana tangu asubuhi. Safi hali, mambo shwari eh? Safi sana. Yanga bingwa, hiyo imeisha. Kwamba siku zote tuliwaambia mwanzo wa Yanga huwa tunaanza na mafanikio na wote mmeshuhudia. Tulianza ngao ya jamii tumeweka, mmenielewa, kwenye ligi yetu ya ndani. Leo hii tumeanza na Pamba, kajichanganya. Kipindi cha kwanza tumemuonyesha kwamba sisi ni ndugu zenu, msituogope. Karibu nyumbani, hapa ndo ninapoishi na hapa ninapofanya mazoezi, hapa ninapopikia, hapa ninapolala. Naye akaanza kuzoea, tukamweka. Umenielewa? Baada ya kumweka akarudi kipindi cha pili, tukamwambia sasa kipindi cha pili mimi hapa sasa hivi natakiwa nicheze mpira kwa kikubwa. Mimi ni klabu kubwa na yenye wachezaji wenye ubora. Siwezi kucheza mpira wa show off. Mimi natafuta matokeo, wanachama wangu na mashabiki wa fly. Kweli mpira umeonekana. Umeona baada ya kufanya zile sub? Umeona zile sub zilizofanyika? Zile ndio goal machine zile. Umenielewa? Tunakwambia ball machine ambayo inatembea kwenye ramani ndio kile kipindi cha pili. Tukawaonyesha kwamba ni namna gani Pamba Jiji na sisi ni vitu viwili tofauti. Pamba Jiji zungumzeni na Simba, yani Makolo, Omba Omba FC. Lakini level ya kuzungumza na Yanga ni mabala mawili tofauti.
Lakini Uchebe, nipe utofauti wa Young Africans iliyoanza kipindi cha kwanza na Young Africans iliyoongezeka kipindi cha pili kwa mabadiliko kadhaa.
Timu iliyoanza round ya kwanza first half imecheza slow motion. Umenielewa? Slow motion sio mpira ambao wa kumpa force mpinzani akaanza kuhisi kwamba yuko kwenye game. Tulimpa nafasi, ndio maana hata Pamba Jiji akaonekana. Aliweza kututawala kwenye eneo la kiungo, lakini pia yes, yani asilimia kubwa alitawala kwenye eneo la kiungo, kwa sababu ukisema kwenye safu ya ushambuliaji angekuwa ametengeneza madhara kwenye upande wetu, lakini sisi kwenye safu ya kiungo kwa wakati ule first half tulikuwa tumesheki, lakini haikumaanisha kwamba timu nzima haiwezi kufanya maajabu. Bado tuliamua dakika tunaelekea za mwisho, dakika za jioni, tukaambia hawa hatuwezi kumaliza kipindi bila kufanyaje, kumweka goli. Kouma akaenda akamaliza hesabu, akaambia leteni boli nionyeshe goli lilipo. Akalivyofungua mlango tukaendelea kipindi cha pili.
Kouma kuingia kwenye orodha ya wafungaji katika mwanzo tu wa msimu inaashiria nini kwa Kouma na nini ambacho umekiona kwake kwa lile goli ambayo amelifunga?
Kwanza ameonyesha ukakamavu na ameonyesha ukubwa wake kwamba yeye ni mchezaji mkubwa na ni mzuri kwenye mechi na ni msaada, kwa sababu ana usajili mpya, anaanza game ya kwanza kwenye ligi na anaanza kufunga. Msimu uliopita alifunga Max Nzengeli, msimu huu akafunga nani? Kouma ambaye ni kiungo namba 8. Umenielewa, kama jezi yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuenda kutujenga wanayanga kwamba usajili wa Kouma hatujapoteza hela. Kouma amesajiliwa kuja kufanya kazi Yanga, kuja kutufurahisha wanajangwani, na kweli Kouma atatufurahisha. Leo ndo maana amesema siwezi kumaliza dakika 45, si yeye hajamaliza dakika 90. Siwezi kumaliza dakika 45 bila kuweka goli. Wacha nionyeshe ukubwa wangu ndani ya klabu ya Yanga. Kafungua mlango wa magoli.
Tuisifu Pamba Jiji kipindi cha kwanza kwa ubora ambayo ilionyesha mbele ya Young Africans.
Hatuwezi kusifu kwa ubora, tunasifu kwa namna ya mchezo alivyocheza. Umenielewa? Yanga ubora huwezi kuondoka hata kidogo. Umenielewa? Kwamba sisi tulikuwa bora kuliko Pamba Jiji, lakini tulicheza mpira wa kusema kwamba Pamba Jiji asijisikie mgeni, aone na sisi kama ni level yake. Lakini sisi tulikuwa tunatafuta. Ndio maana kipindi cha kwanza tumeenda golini kwa Pamba Jiji mara hii na hiyo hiyo tukatumia chance kuwa goli. Uongo kweli? Huo ndio ukubwa wa mpira, ndio huo ukubwa wa klabu, ukubwa wa wachezaji unaokuwa nao katika klabu. Ndio maana tunawaambia sisi yeyote anayekuja tutampokea the way anavyokaribia. Kwa Pamba Jiji kwanza niseme apunguze kamdomo. Umenielewa? Anavyokutana na Yanga tunamkumbusha. Msimu uliopita raundi ya kwanza tulimpiga goli 3 kama msimu huu. Raundi ya pili tukampiga goli 4. Kwa hiyo ya mwaka jana yanaenda kujirudia. Ya mwaka jana yanaenda kujirudia.
Yanaenda kujirudia.
Kwa hiyo kama anataka sisi tuendelee kumuona Pamba Jiji yupo na sisi, apunguze kamdomo na aache kuiga zile tabia za watoto wa Msimbazi. Umenielewa? Watoto wa Msimbazi wamezoea kurupushani. Mapolisi kwao ni jambo la kawaida. Umenielewa? Kukimbiza mwenge wa makava ndio maisha yao. Waache hizo tabia.
Wale wako Mwanza wamezoea kuvua samaki, waishi kwenye maisha ya kuvua samaki. Sisi Yanga tumezoea maisha ya kucheza mpira. Umenielewa? Ndio maana kila mtu anayekuja tunamfundisha boli linavyotakiwa kuchezwa. Hatufundishi vitu vingine. Yanga hatuna kazi nyingine zaidi ya kucheza mpira.
Build up nzuri ya Shabalala mpaka goli kupelekea kwa Maxi Mpia Nzengeli. Nini ambacho ulikiona kwa Shabalala build up yake mpaka kupelekea goli la Max Nzengeli?
Hii ndio ambayo nasema kweli Shabalala ameonyesha na uchu na makombe. Alikuwa amehamisi makombe na imani makombe haya atayanyanyua akiwepo ndani ya klabu ya Yanga. That is why ameenda kuonyesha mchango wake. Kwenda kutoa assist sio kazi ndogo. Kutoka beki namba 3 kwenda kutengeneza assist. Hii kuna watu wanapewa somo. Hii kuna watu wanapewa somo na hii waangalie sana. Zimbwe Junior Shabalala kuna siri nzito akaja nayo Yanga. Simba kuna kazi ya kufanya.
Kazi ipo ya kufanya. Pacome Zouzoua kuna jambo amelionyesha ndani ya dakika ambazo ameingia. Pacome Zouzoua mwenye jezi nambari 10 ana utofauti na yule Pacome wa msimu ulioisha kwa namna ambavyo umemtizama kwenye mechi ya kwanza ya Young Africans ya ligi dhidi ya Pamba Jiji.
Yes, kuna tofauti mkubwa sana tunavyozungumza Pacome mwenye jezi namba 26 na Pacome mwenye jezi nambari 10. Pacome namba jezi 26 sasa hivi tunazungumza Edmund John. Umenielewa? Lakini tunazungumza Pacome mwenye jezi nambari 10 ndio huyu ambaye tunazungumza Pacome mwenye miaka 20.
Ana miaka?
20.
Mbona unamdogosha?
Sana mdogosha ndio uhalisia. Umenielewa?
Huku wanapaita sana.
Pacome Zouzoua mwenye jezi namba 26 kipindi kile ambayo sasa hivi tunamzungumza ni nani? John. Lakini leo hii tunazungumza Pacome Zouzoua mwenye jezi namba 10 ndio huyu Pacome mwenye jezi mwenye umri wa miaka 10 kwenye game sasa hivi ndio kwanza anaanza Pacome. Umenielewa? Na anasema mimi bado sijaonyesha uwezo wangu wa mpira. Subiri, kuna makubwa mengine yanakuja. Kwa hiyo asingeweza kusumbuana na Pamba Jiji. Umenielewa? Kwanza Pamba Jiji leo niseme kucheza na Pacome watalala usingizi wenye mangamngam. Kwamba leo mimi nani yule Kelvin Nashon sijui, alafu mwingine dogo mmoja nani wanamuita. Wale wakilala anasema da, akilala akiamka ananusa hivi anaona hii harufu ya Pacome inamwijia. Hii harufu ya Pacome. Kwa kuna watu wengi watatamani sana walale na jasho la nani? La Pacome. Si umenielewa vizuri? Kwa Pacome ndo role model wa mpira sasa hivi Tanzania.
Mchezo wenu umetamatika kwa goli 3. Young Africans, ongeleni sana. Lakini bado kuna michezo mingine ya ligi pia inaenda kuchezwa. Kelele zimeshaanza kuwa ni nyingi.
Mimi nataka niwaambie, anayepiga kelele inatakiwa tuanze kusikiliza kelele zake za mfumo gani. Analalamikia kukutana na Yanga au anafurahia kukutana na nani? Na Yanga. Kuna kelele za aina mbili. Kuna kelele ya furaha, kuna kelele ya majonzi. Kwa hiyo kama ni kelele ya majonzi, inatakiwa tujue namna gani ya kuishi naye. Kama ni kelele ya furaha, inatakiwa tujue namna gani ya kufarijiana naye ili tuendelee kufurahia pamoja. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, kama unajiamini kwamba unaizungumza Yanga kwamba ni ya kawaida, subiri wakati wako utafanyaje? Utafika. Leo hii tunavyozungumza Yanga imemaliza mchezo na Pamba Jiji, tunaenda kucheza final game ya round ya pili ya kombe la klabu bingwa. Na nani tunaenda kucheza na Benguela. Baada ya hapo tunasafiri kwenda Mbeya. Kwa hiyo tunawaambia wanakoma kumwanya tunakuja. Na leo si wana mchezo saa 3 na Azam.
Ndio.
Nadhani umeanza sasa hivi. Tutawaangalia na tutajua madhaifu yao, tutaenda kukutana nao na tutawashughulikia.
Mechi ya ugenini.
Sisi Yanga tuna ugenini. Benguela kapigwa ugenini. Sembuse Mbeya City.
Shukrani sana Uchebe.
Mimi nashukuru.